Everything about us is over. Get over it. Move on.
Shouldn't have said that.
My husband is very good at keeping secrets. I think he uses another phone because the one he has.
You've been doing your own investigating. What makes you think he's cheating?
Why should I ask you for a divorce? You're the one who want one.
We could start afresh.
Hey, honey. Welcome home.
Leave, Asali.
You've heard of them. They need your vote. The debate coming soon.
Furahia maisha bora, linda jamii
Hii ng'ombe ni yako. Asante. Hii ng'ombe itatoa maziwa mengi kabisa. Sasa shida ya school fees imeisha. Ken, chukua hii. Hebu nikuulize, hii maneno nasikia ya bima ya elimu inaweza kuwa namna gani mtu anachukua?
Process ya kuchukua insurance cover yote ni rahisi. Hata niko na cover ya gari yangu. Kwanza unajaza proposal form kama hii na uijaze wewe mwenyewe, na kama haujui kusoma uijaze na mtu. Hakikisha ile majibu umepatiana ni sahihi na ni ya kweli. Pia thibitisha insurance cover imeangalia maslahi yako, na usiwahi sign proposal form ambayo haijaandikwa kitu chochote. Pia ukumbuke kujitolea photocopy yako.
Oh, sasa wacha nianze hiyo process.
By the way, ukisubmit hiyo proposal form uhakikishe umepatiwa policy document, uisome na uielewe. Hiyo ndio thibitisho ya kuwa una bima.
Differently.
The mobile phone has transcended from being a communication device to a payment channel and is now an assistive technology device.
Assistolab will revolutionize how the deaf participate in socio-economic development in Kenya and beyond.
And most of these children are coming from very poor and humble backgrounds.
Sometimes also I speak on local radio. There are moments also I get captured on TV. So when I speak, people who hear, they inquire, and then they find us.
We're differently abled, differently.
Hey, Yawa, come in. Did you suddenly wake up with your brain?
Julia, I might not have the vest, but I have the brains. Plus, I am a wife material compared to you nonsense.
Atito, you have already forgotten how Farah here helped you with the same problem just the other day.
Ati he said thank you. Farah, it sounds like utalalia sante kama mattress.
Julia, so all your friends are pregnant.
Chakula baridi. That is ultimate revenge. Speaking of cold foods, eh?
Shannon.
Mama, you must stop Pinky from taking Windsor away. You must stop her for me.
Pinky and I are back together. I hope you can all give us your blessings.
Now you're gonna do the exact same thing to Sean? You're a mother. How can you be so irresponsible? What's wrong with Jenny?
Cancer. Advanced already.
Have you forgotten what she did to you? Don't you know what kind of person she is? You do her a favor, the next minute she'll stab you in the back without blinking an eye.
Gosh, stop it.
And for the people who are already, for the women who are already sitting in office, how do you go about protecting your mental health?
When I lost the nomination for the women rep in Kajiado County, I stayed in the house for 4 months without getting out. I didn't want to hear any noise. I just wanted to sleep.
Now when we see women in politics, there is a lot of stigma, yeah, and a lot of stress, and a lot of women are in a lot of issues.
I had not known how it goes about nominations, but this time I really experienced nomination. It's really, really tough. It's not an easy journey.
Ladies out there, young ladies, I would just like to advise them that they should not lose hope. They should try their best.
On a leash, because if you don't, he'll get snatched by some young thing.
If life is so good, why are you still single? Yeah, who would want a woman like you?
Yes, anything about us is over. Get over it, move on.
Shouldn't have said that.
My husband is very good at keeping secrets. I think he uses another phone because the one he has.
You've been doing your own investigating. What makes you think he's cheating?
Why should I ask you for a divorce? You're the one who wants one.
We could start afresh.
Hey, honey. Welcome home.
Leave, Asali.
About you, Shima. Elevated Samoan Drive. You want a title shot? Well, come get it. Hail Contra!
Differently.
The mobile phone has transcended from being a communication device to a payment channel and is now an assistive technology device.
Assistolab will revolutionize how the deaf participate in socio-economic development in Kenya and beyond.
And most of these children are coming from very poor and humble backgrounds.
Sometimes also I speak on local radio. There are moments also I get captured on TV. So when I speak, people who hear, they inquire, and then they find us.
We're differently abled, differently.
Nosotros éramos los que éramos ayer y los que seremos.
Used to have him anywhere near you.
Do not challenge me, Ines.
Then stop being so arrogant.
I am warning you, Ines.
Don't talk to me that way.
You don't have to fight because of me.
This is not just about you.
I thought you were going to reconsider, my dear.
And I thought you were going to understand that it's my right to start a life with a man that I love.
Starting today, I will have a say at how things should be done. And not only the way your father wants it. Do you have documents that would prove that Murat took the money out of the country? If you do, that would definitely show that he has unexplained wealth in his possession. And he can go to prison.
Naam, wanasema palipo na mama hapaharibiki jambo, na hiyo bila shaka inaendelea kudhihirika katika kinyang'anyiro cha mgombea mwenza katika pande zote mbili za mrengo wa kisiasa. Tuna hayo na mengine mengi tu tuliyokuwa tayarishia katika taarifa za usiku wa leo katika awamu ya leo ikiwa ni tarehe 14 ya mwezi huu wa 5. Jina langu ni Jamila Mbugua, ungana nasi hadi tamati.
Na mpenzi mtazamaji, natumai kwamba mzima wa afya, nami naitwa Wanjiru Mbugua. Hii imekuwa wiki ambayo imejaa joto la kisiasa na tuna mengi tu ambayo tumekuandalia kutoka idhaa ya taifa.
Naam, Karibu.
Karibu.
Wanahabari bado wamekita kambi nje ya makao ya naibu wa rais huko Karen wakisubiri kutajwa kwa mgombea mwenza wa urais wa muungano wa Kenya Kwanza. Mgombea urais wa Azimio la Umoja Raila Odinga aendelea na kampeni zake katika eneo la Pwani. Na barabara iliyogharimu shilingi bilioni 70 ya Nairobi Expressway hatimaye imefunguliwa kwa umma. Karibu mtangazaji wetu wa ishara hivi leo ni Lucy Mwaura.
Na bila shaka, na hivi sasa tunakwenda moja kwa moja hadi kule Karen kwa nyumba ya naibu wa rais William Ruto, ambapo mwenzetu JJ Kioria ataungana nasi ili kutupasha ambayo yamejiri mengi tu na kutuambia nini hasa kinachoendelea wakati huu.
William Ruto, ambapo
Moria, sijui kama unatupata.
Nashukuru sana mwenzangu Jamila mkiwa na Wanjiru pale studio. Tunawajia moja kwa moja kutoka katika makao ya naibu rais William Ruto. Wanahabari wamekita kambi hapa kuanzia asubuhi hadi sasa hivi tukingoja tangazo hilo ambalo ni la muhimu sana kwenye muungano wa Kenya Kwanza, ambako naibu rais anatarajiwa kumtangaza rasmi mwaniaji mwenza katika shughuli ya uchaguzi ambayo itafanyika tarehe 9 mwezi wa 8. Lakini ni kwamba siku nzima imekuwa ni kama mchezo wa paka na panya, huku tukingoja tangazo hilo. Lakini muda wa masaa mawili yaliyopita tuliweza kushuhudia mbunge wa Mathira Rigathi Gachagua na seneta wa Tharaka Nithi Profesa Kithure Kindiki wakiweza kuondoka hapa wakifuatana, mmoja akienda kusini, mwingine kaskazini. Na kwa hivyo hatukuweza kujua ama kubaini kwa nini waliweza kuondoka, lakini nduru zinatuarifu kwamba yale mazungumzo ambayo yanaendelea hapa ya kubainisha kati ya wote wawili ni nani atakayeweza kuwa mwaniaji mwenza wa naibu rais William Ruto, ni kwamba waliambiwa waweze kuondoka kidogo ili walioko ndani wakaweza kujadiliana hata zaidi. Maanake ilikuwa inakuwa ni vigumu kidogo kufanya majadiliano hayo wote wawili wakiwa ndani ya chumba hicho. Kumbuka kwamba hapo asubuhi upato ulikuwa umepigwa kwa Anne Waiguru, gavana wa Kirinyaga, vile vile Rigathi Gachagua, mbunge wa Mathira, na vile vile seneta Kithure Kindiki. Lakini ilipotimia saa 5 saa 6 hivi upato ukakuwa unapigwa kwa wote wawili, Rigathi Gachagua na Profesa Kithure Kindiki. Kuna wakati ilifikia ikawa kwamba ishabainika kwamba ni Profesa Kithure Kindiki, tena ikabidi mkutano umefanyika tena, na ndiposa masaa mawili yaliyopita waweze kuondoka ili naibu rais na wandani wake waendelee kujadiliana, wakiwemo pia wabunge na viongozi kutoka katika jimbo la Mlima Kenya. Na ni kusema kwamba dakika kama 10 zilizopita tulimwona aliyekuwa gavana wa Kiambu William Kabogo akipita hapa kurudi tena kwenye mkutano. Alikuwa ametoka kidogo tena amerudi kwenye mkutano, na hiyo sio mara ya kwanza, maanake ametoka mara kama tatu. Lakini tukijaribu kumuuliza kinachoendelea hapa ndani hatuelezei, na kwa hivyo tunangoja tu na matumaini na matarajio kwamba naibu rais ataweza kutangaza rasmi kama leo atakuwa na mwaniaji ama mwaniaji mwenza, ama tangazo hilo litafanyika kesho. Lakini tunaendelea kukita kambi kuanzia asubuhi hadi ambapo labda tutaambiwa aidha tuondoke ama tuingie ndani, ndiposa tukaweze kuambiwa mwaniaji mwenza wa naibu rais atakuwa nani. Lakini imekuwa ni shughuli ambayo imerefuka kwa kina, kwa sababu kuanzia asubuhi, na ukizingatia kwamba sisi tulifika hapa saa 3, na kabla ya saa 3 ni kwamba viongozi wengine walikuwa washaanza kuingia ndani katika makao ya naibu rais William Ruto kuweza kuzungumzia masala haya. Ni kumaanisha kwamba ni shughuli ambayo imechukua muda mrefu sana. Kwa hivyo tunangoja, labda itawezekana leo, isipowezekana tutakuwa tumekita kambi hapa tena kesho, ili kujua kwamba ama kujua kama naibu rais ataweza kuwasilisha jina hilo ama kuambia wananchi nani atakayekuwa mwaniaji mwenza. Pia Ako na ama anaweza kuamua kwamba jina hili aliwasilishe kwa registrar wa vyama vya kisiasa bila kutangaza. Iwezekane kwamba baada ya Jumatatu ndipo tutaweza kujua mwaniaji mwenza ni nani. Lakini ukiangalia hali ilivyo kamili ni kwamba wananchi pia wameweza kujitokeza hapa, sintofahamu iliyoko, na wananchi wameanza kukaribia haya majengo ili pia nao waweze kupata uhondo kamili, yani nani ambaye atakuwa akipeperusha bendera pamoja na naibu rais katika uchaguzi ujao wa tarehe 9 mwezi wa 8. Kwa hivi tunaendelea kukita kambi tukingoja kuona matokeo yatakuwa vipi, ama yatafanyika kesho ama siku gani yatafanyika, lakini hakuna habari ama taarifa yoyote kutoka kwa wasemaji wa naibu rais ama kampeni zake. Kwa sasa nikurudishe kwa Jamila na Wanjiru, tuendelee na habari.
Naam.
Shukran sana mwenzetu Kioria
Kioria kwa taarifa hiyo, asante sana. Bila shaka imekuwa siku ndefu na nzito kwa wanahabari wote na wote ambao wanasubiria kwa hamu kutizama ni nani ambaye atatangazwa kuwa mgombea mwenza wa naibu wa rais.
Naam, Bila shaka
Ni wanasema subira huvuta heri, kwa hiyo tuwapatie muda tu na tutajua hivi karibuni. Katika taarifa nyingine,
barabara iliyogharimu shilingi bilioni 70 ya Nairobi Expressway hatimaye imefunguliwa kwa umma.
Barabara hiyo ya kifahari ilifunguliwa leo asubuhi na Waziri wa Uchukuzi James Macharia, ambaye aliwapongeza wahandisi kwa kazi nzuri iliyokamilika mwaka mmoja kabla ya tarehe iliyolengwa kukamilika kwa ujenzi wake.
Hii hapa taarifa zaidi.
Chukua dakika 15 pekee kutoka makutano ya barabara ya James Gichuru na Waiyaki Way kufika katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Ufanisi huo ni chini ya mradi wa barabara ya kifahari ya Nairobi Expressway ambayo ni ya pili ya aina yake barani Afrika.
I drove myself from James Gichuru all the way to where we are now, which is Jomo Kenyatta International Airport turnoff. It took me about 8 minutes only. Previously, I've driven from Jomo Kenyatta Airport to Westlands and took me about 2 hours before.
Akizungumza wakati wa ziara ya ukaguzi, waziri wa uchukuzi James Macharia aliwataka Wakenya kutumia barabara hiyo ili kuiwezesha serikali kulipia gharama ya ujenzi.
That will be depend on how many vehicles come on this road. That's why you have to make sure that the road is seamless. That's why you have to make sure that Kenyans enjoy using it. And so more and more Kenyans means their recovery period will be much shorter.
Welcome to Nairobi Expressway. Please show your pass voucher. Here is your change of 20 shillings and bill. Wishing you a pleasant trip.
Macharia amesema kufikia sasa magari 11,000 yamesajiliwa kutumia barabara hiyo.
Publicizing the process of registration, which was only a few days ago. As of yesterday, we had 11,000 Kenyans registered. And we are registering at a rate of 800 per day, which is a massive, if you like, interest.
Macharia alisifia umaridadi wa barabara hiyo, akisema ni mfano wa mema mengi ambayo yangeafikiwa ikiwa sekta ya kibinafsi ingeshirikiana na serikali kwenye ujenzi wa miradi kama hiyo.
The money which has been spent here and the money which the government could have spent here has been now spent elsewhere. It is one of the best pieces of infrastructure ever done in Africa. In fact, it's the longest expressway in Africa. And so we are very proud today.
Inspekta mkuu wa polisi Hilary Mutyambai ambaye aliandamana na waziri amesema sheria itatekelezwa kuhakikisha hakutakuwa na vitendo vya uhuni.
We have been working as a motor agency with the expressway, even the contractors. We have arrested quite a number of them. We have reduced significantly.
Aidha, waziri amesema serikali inapania kutumia shilingi bilioni 9 kuimarisha barabara ya kitambo na kuanzisha mfumo wa mabasi maalum ili kurahisisha usafiri jijini Nairobi.
Naweza advise watumie expressway. Barabara nimeona malipo okay. Mwendo ni mzuri manake traffic hakuna, flow iko sawa kabisa. Ile ingine ni kwamba mambo na malipo nimeona through system iko sawa.
Ruth Wamboi nikiripotia Dira ya Magwiji.
Naam, mimi nasubiri sana kuendesha gari pale kwenye ile expressway, sijui wewe.
Sina la kusema.
Lakini unajua katika zile stesheni za kulipia vile vituo ambavyo wameviweka, labda sijui kama serikali inaweza kuiweka katika station fulani za mafuta. Yani Ndio.
Watu waweze kununua. Okay.
I think labda hiyo itakuwa rahisi.
Okay. Sawa.
Haya, katika taarifa nyingine, mgombeaji wa urais wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga huenda akamtaja mgombea mwenza wake hapo kesho katika uwanja wa kihistoria wa Kamukunji hapa Nairobi.
Viongozi wa Azimio hapa Nairobi wakiongozwa na mbunge wa Kamukunji Yusuf Hassan na mwenyekiti wa ODM hapa Nairobi George Aladwa waliwaongoza wengine kukagua uwanja huo ambapo Raila anatarajiwa kuandaa mkutano wake hiyo kesho.
Hii hapa taarifa yake Moki.
Na wote tuko hapa tayari. Timu ya Raila Amolo Odinga ya Nairobi iko gangari, iko tayari kuanza safari ya kuileta Nairobi chini ya Azimio tarehe 9 mwezi wa Agosti.
Unga mkono our fifth president Raila Amolo Odinga, na hii ni timu ambayo itakabidhiana mundu kwa mundu kuona kwamba tumedeliver viti zote 17 na viti 3 za county. Kwa hivyo ni timu ambayo imepita kwa michujo na tayari imekaguliwa na ni wanasiasa ambao wamejitolea.
Kwa kweli gharama ya maisha imeenda juu sana. Mheshimiwa Raila Odinga, tofauti na wale wenzetu ambao tunapingana na wao, executive order ya kwanza ya Mheshimiwa Raila Odinga chini ya siku 30 ni kuhakikisha kwamba bei na gharama ya maisha inashuka chini.
Do we support Baba? We support Baba in Nairobi, one, because of peace. Two, because of the economic pillar. That is the pillar that every SME, every person who is working within Nairobi, who wants to do trade in the markets everywhere, and that is the pillar Raila Amolo Odinga is on.
Naam, asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kukaa nasi katika taarifa za Dira ya Magwiji Jumamosi ya leo. Samahani, tunachukua mapumziko yetu ya kwanza kabisa katika usiku wa leo, lakini tumekuwa tayarishia mengi tu katika upande wa pili wa taarifa hizi. Kwa hiyo tunakusihi usiende mbali, unaweza kuendelea kuzungumza nasi katika mitandao yetu ya kijamii @Jamila Mbugua, vile vile @KBC Channel1.
@Wanjiru Mbugua,
Usiende mbali.
Kupata lazima nishike kama skiza tune yako, bonyeza *811*962#.
Lazima nishike mapema, nisiposhika hii simu mapema utakasirika. Unajua mimi nikiwa mtu ya marathon najua niko na experience kabisa, niko na experience. If you don't hurry, you will not break the record. Okay, wacha nishike hii simu.
Kupata lazima nishike, bonyeza *811*962#, *811*962#.
All I do is win. I wake up, I win. I close my eyes and I win.
We got an emergency, girlfriend.
Keep up with me, come on, let's go. I love my curves and the skin I'm in. Switch it up, turn it around, take it up again. Come on, let's go. Keep winning till the world stops spinning. Independent women, come on, now let's get it. I'ma keep winning till the world stops, stops, stops.
Wow, you look great. Did you just come from the salon?
Darling Abuja, braids that stay salon fresh no matter what.
Do you have a news story to share with KBC? Get in touch swiftly on email news@kbc.co.ke or call 0723 892 654 or 0734 780 124.
Na mnaendelea kuitazama KBC Channel 1.
Mwili wa mwenda zake mwanawe mbunge maalum David Sankok, Hilary Memusi, umezikwa leo nyumbani kwa babake huko Narok Kusini.
Baadhi ya viongozi wanaoegemea mrengo wa Kenya Kwanza walitoa wito kwa idara ya upelelezi wa jinai DCI kuipa familia nafasi ya kuomboleza mpendwa wao.
Katika desturi yetu ya Kimasai na desturi ya Kiafrika, ukipoteza mtoto kama Memusi ambaye ako na miaka 15, itakuwa ni jambo mbaya kuja kuzungumza mambo zingine za siasa. Lakini wacha tu niseme kitu moja, ya kwamba kwa sababu hawa viongozi kama vile mumesikia watakuwa Narok Jumatatu tukifanya launching ya Mheshimiwa Governor Ole Tunai kama senator. Tutakuja kuzungumza hayo yote.
We want to be in a country that no one will be judged by his tribe, by the color of his skin, by his religion, but by the content of his character and the leadership he is going to provide to this nation. We must, for the first and the last, for the first time as a nation, make sure that we bury once and for all this cancer of tribalism.
Kuna wakati tutawaita familia ya Sankok waombe.
Naam. Maelfu ya mashabiki wa kituo cha redio cha Iftin FM walitumbuiza kwa nyimbo na densi wakati watangazaji wa kituo hicho walipofanya ziara ya kukutana nao huko Wajir.
Umati huo pia ulipata fursa ya kutangamana na watangazaji hao ana kwa ana. Kituo cha Iftin ni mojawapo wa vituo vya redio vya kijamii vya shirika la utangazaji la KBC na hupeperushwa matangazo yake kwa lugha ya Kisomali.
Edan Ibrahim anatusimulia zaidi.
Hii leo maelfu ya mashabiki wa kituo cha radio cha Iftin 101.1 walijitokeza kwa wingi kukaribisha msafara wa watangazaji wa kituo cha shirika la utangazaji la KBC. Ilikuwa fursa mwafaka kwao kukutana ana kwa ana na watangazaji wao wapendwa.
Sisi kama Iftin FM ni kituo kinachotangaza kwa lugha ya Kisomali. Tunawatangazia, tunawapeperushia mtangazo kutoka Nairobi hadi Northern Kenya. Si ni kweli?
Msafara huo wa kituo hicho ambacho hupeperusha matangazo yake kwa lugha ya Kisomali ulikaribishwa kwa shangwe na nderemo. Mashabiki hao walitumbuiza kwa vichekesho kutoka wasanii mbalimbali, watangazaji kadhaa pia wakitumia fursa hiyo kuonyesha ubabe wao. Watangazaji hao walitumia nafasi hiyo kuhamasisha wakazi kuhusu haja ya kudumisha amani na mshikamano katika eneo hilo.
Wajir is ours, and we are in election year. We want to preach peace and love, and the aim of the ratio is and Iftin FM to remain in Wajir.
Msafara huo ulipitia sehemu za Orali, Uga wa Wajir, Soko Mjinga, Mayalo na Grifti, kaunti ya Wajir. Andrew Kero, Dira ya Magwiji.
Hai. Ile dansi yao tamu kweli kweli, mikono tu.
Naam. Grace Wanunda ni mwanaharakati wa kupigia haki za watoto, na yeye anaamini kwamba kila mtoto anahitaji kuwa na makao ama awe analindwa katika nyumba ambapo kuna mzazi. Na ndio amejitolea kabisa kuhamasisha umma na watu kwamba ni vizuri, kuna mambo mengi sana ambayo yule mtoto akikua katika ile environment ya wazazi, mazingira mazuri, anakwenda kuwa mtu wa maana katika maisha.
Bila shaka.
Na ndio mgeni wetu katika makala yetu ya Sauti ya Mama kwa usiku wa leo.
Ungana nasi.
Karibu sana Grace Wanunda katika Sauti ya Mama. Wewe ni mmoja wa wanawake ambao wamejitolea kwenda kuadopt watoto, na jambo ambalo limenishika sana ni kwamba
Wewe unataka watu wengi zaidi waanze kuadopt watoto kwa sababu ya experience yako. Niambie kwa nini ulifikiwa na wazo la kuadopt mtoto?
Niliamua kuadopt mtoto si kwa sababu nilitaka mimi, lakini ni jambo ambalo Mungu mwenyewe alinizungumzia kwa ndoto. Sikuweza kufahamu ndoto yangu na sikuweza kukielewa. Baada ya muda wa kuomba na kufunga na kumtafuta Mungu, nilipata kujua kwamba Mungu alitaka kuwa ni adopt mtoto. Haikuwa jambo rahisi. Kwanza niliuliza Mungu, mbona mimi? Mbona huwezi kunipa mwanangu kawaida vile unavyobariki wengine? Ilikuwa ni jambo ambalo lilinitia huzuni mwingi sana. Niliona kama ambaye Mungu hakufaa, amenisahau, hakufaa afanye hivyo.
Amekusahau.
Kama mwanadamu nilikuwa ninatarajia Mungu angenipa ndoa kwanza, alafu anipe watoto wangu.
Grace, maybe kwa sababu umekosa mchumba ndio maanake umeamua kwenda kuchukua mtoto. I don't know, ulikuwa na mchumba wakati huo?
Sikuwa na mchumba.
Okay.
Sikuwa na mchumba, wala haikuwa pressure kutoka kwa mtu yeyote. Ilikuwa ni mwito kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mimi kama mzazi, hakuna mtu anaweza chukua mtoto wa mtu ambao si wake akalee. Nimejifunza mambo mengi sana kuhusu adoption. Kunazo adoption agencies 6 zimeruhusiwa na serikali kufanya adoption. Ni haki yako kuchagua ile agency unataka kufanya nayo. Kando na vile watu husema kwamba adoption ni ghali, adoption si ghali. Mtu yeyote ana uwezo wa kulea mtoto, anaweza kuadopt. Adoption fee, isipokuwa kila agency liko na gharama yake ya kulipisha, lakini si nyingi.
Ndio.
Yangu ya kwanza ilinigharimu shilingi 56,000.
Okay.
Na si pesa nililipa mara moja.
Okay.
Kuna sehemu nililipa adoption agency, kuna sehemu nililipa lawyer.
Yenyewe ni nini sasa? Ukifika pale kwenye adoption agency wale wanafanya nini?
Wale wanakuhoji kwa nini unataka kuadopt, kama umewahi kupata watoto wengine, kama jamii yako wanakusupport, bwanako kama umeolewa, kama uko single, kama wale watu wako karibu na wewe wanakusupport, kama una kazi, kama una biashara, kueleza na kuonyesha uko na income ambayo inaweza
Kwa ufupi wanaangalia uwezo wako wa kumchukua yule mtoto na kumlea.
kabisa. Adoption si mbaya, ingawaje kwa mtu ambaye hana mtoto lazima ajihoji kwamba je, anaweza kupenda mtoto ambao si wake? Je, ameheal? Kwa sababu mtu yeyote ambaye amepitia kukosa mtoto kwa muda ako na bitterness na ako na frustrations na anauliza Mungu maswali mengi. Ningemsihi ajihoji na heal, amuulize Mungu mapenzi ya Mungu juu ya maisha yake ni nini. Uende kawa Mungu amempangia njia ingine. Ukiheal na ujisikie kwamba uko sawa na yale umepitia haikusumbui tena, basi unaweza kuwa mama kwa mtoto ambaye hana mzazi. Itakupa furaha na itakufanya kutosheka na kuridhika.
Shukran zaidi kwa mgeni wetu Grace Wanunda kwa kuja na kuzungumzia wazi maneno ya adoption na ile process. Natumai kwamba umefaidika na mawaidha yake. Hadi mara nyingine, jina langu ni Jamila. Asante sana kwa kutizama. Naam, ile ni hisia nzuri kweli kweli, yaani inanifanya nitamani kuadopt, lakini msichana labda
Kasichana kadem kadem, Ni wito mzuri sana ambao wengi wakitilia maanani itakuwa vizuri tu.
Kadem kadem, maana tayari bila shaka, bila shaka. Naam, naam.
Yeah.
Haya, mtazamaji, hivi sasa tunakwenda moja kwa moja katika spoti hivi leo, naye tukiletewa naye
Isaac Lemoka yuko upande wa pili wa studio.
wa studio.
Kwa baada ya muda mfupi tutaungana naye, usiende mbali.
Naam.
Uchaguzi mkuu wa tarehe 9 Agosti utabadilisha pakubwa taswira ya kisiasa ya taifa hili. Je, hii inamaanisha nini kwako wewe mpiga kura? Kila Jumapili saa 12 jioni, jiunge nao Gladys Mungai na Harith Salim kwenye makala yetu ya Kenya ya Amua, ambapo pamoja na wadau mbalimbali watajadili na kudadavua kwa kina michakato ya uchaguzi. Fanya uamuzi wa busara. Usikose kutazama Kenya ya Amua kila Jumapili kwenye runinga uipendayo ya KBC Channel 1.
Naam, karibu katika Dira ya Magwiji Spoti. Mimi ni Art I Lemoka. Timu ya Kenya ilitoa nishani mbili zaidi kwenye michezo inayoendelea ya Deaflympics nchini Brazil baada ya kutoa shaba mbili kwenye mbio za mita 200 wanawake na mbio za kupokezana kijiti za mita 100 kila mwanariadha kwa wanariadha wanne. Na kufikia sasa Kenya ina jumla ya nishani 16, dhahabu 3, fedha 4 na shaba 9, na inaongoza barani Afrika na kushikilia nafasi ya 12 duniani kwenye michezo hiyo inayokamilika kesho.
Beryl Wamira alimaliza watatu katika mbio za mita 200 kwa wanawake kwa kuandikisha muda wa sekunde 25.50 huku akiishindia Kenya nishani ya shaba nyuma ya Pamela Losenge wa Ufaransa na Oceania Brown wa Marekani waliomaliza katika nafasi za kwanza na pili kwa muda wa sekunde 23.93 na sekunde 24.92 mtawalia kwenye michezo ya Deaflympics inayoendelea nchini Brazil.
So when I started the race, I was hoping to get the second position because I'd seen that the lady from France was very good and I knew she was going to get the gold. So I was really hoping for the silver, but I have an injury. So I tried, but almost at the finish line, I got beat. So bronze is better than nothing, and I'm thankful to God for that.
Kwenye mbio za wanawake za kupokezana kijiti 100 kila mwanariadha kwa wanariadha wanne, timu ya Kenya Beryl Wamira, Anzanzi Nyondo, Rael Wamira na Linet Fwamba ilimaliza katika nafasi ya tatu kwa muda wa sekunde 51.15. Timu ya Ukraine ilitoa ubingwa wa mbio hizo kwa muda wa sekunde 48.96 na hiyo Marekani ikatoa fedha kwa muda wa sekunde 50.25. Idadi ya nishani za Kenya imeongezeka sasa kufikia nishani 16 kwenye michezo hiyo itakayokamilika kesho: dhahabu 3, fedha 4 na shaba 9. Aidha, Kenya inaongoza barani Afrika na kushikilia nafasi ya 12 duniani kwenye michezo hiyo.
Kongole sana kwa timu hiyo ya Kenya huko Brazil. Tukitoka huko Brazil tuelekee moja kwa moja hadi Doha ambapo Mkenya Abel Kipsang aliongoza mwenzake kumaliza katika nafasi mbili za mwanzo kwenye mbio za mita 1500 wakati wa mkondo wa Wanda wa msururu wa Diamond League ulioandaliwa jana usiku jijini Doha. Noah Kibet ndiye Mkenya mwingine aliyeshinda mbio zake alipomaliza wa kwanza katika mbio za mita 800 huku Faith Kipyegon akimaliza wa pili katika mbio za mita 3000.
Abel Kipsang aliandikisha muda wa dakika 3 sekunde 35.70 na kushinda mbio za mita 1500 mbele ya mwenzake Timothy Cheruiyot. Aliandikisha muda wa dakika 3 sekunde 36.16 wakati wa mkondo wa Wanda wa msururu wa Diamond League jijini Doha. Noah Kibet alishinda mbio za mita 800 kwa muda wa dakika 1 sekunde 49.08 huku mwenzake Ferguson Rotich akimaliza katika nafasi ya 5.
Second place from Arop. It's a big, big win for Kibet. It was quick, it was decisive. He got a gap and he was strong enough to hang on to.
Faith Kipyegon alikuwa na kibarua kigumu zaidi katika mbio za mita 3000 na kumaliza wa pili nyuma ya Francine Niyonsaba wa Burundi.
Was the favorite, but Niyonsaba comes away for the win. A big last lap, a big last 200 meters.
Abraham Kibiwott alimaliza watatu kwenye mbio za mita 3000 kuruka viunzi na kidimbwi cha maji nyuma ya mshindi Sofiane El Bakkali wa Morocco.
But Girma's coming back at him. It's going to be tight on the line, and Girma gets it. Girma outleans El Bakkali, and I'm convinced, although it's coming up, I have to say maybe I'm wrong, because they've given it to El Bakkali.
Mkondo ujao wa msururu huo wa Diamond League utaandaliwa jijini Birmingham katika muda wa juma moja.
Hayo ya riadha, sasa tuangazie uogeleaji ambapo chama cha uogeleaji kaunti ya Nairobi kinaandaa mashindano ya siku mbili ya mwaliko kwa watoto kuanzia leo katika kidimbwi cha shule ya Makini. Mashindano hayo ya siku mbili yamevutia zaidi ya timu 10 zenye waogeleaji wenye umri wa chini ya miaka 11 kutoka vilabu na shule za Nairobi. Mwandalizi wa mashindano hayo Ken Karani amesema mashindano hayo yatasaidia kutambua talanta za watoto ambazo zitakuzwa kwa mashindano ya baadaye. Klabu cha Seahorse Aquatic Center kinaongoza jedwali baada ya siku ya kwanza hii leo. Mashindano hayo yatakamilika hiyo kesho, huku waogeleaji wakishiriki kwenye vitengo vya mita 100 na mita 25, mitindo ya butterfly, backstroke, breaststroke na freestyle.
I feel really good and I hope I qualified for the Mombasa Gala.
Quite a good number of them will qualify into getting into the age groups championship that will happen the next week, this weekend of 3rd and 4th of June. And also they'll get their times maybe in the national database.
Na fainali ya kuwania kombe la FA linaendelea kati ya Liverpool na Chelsea. Bado ni 0-0 na ni katika kipindi cha kwanza. Ni hayo tu kwa sasa. Jumuika nasi mwendo wa saa 3 kwa taarifa hizi na nyingine lukuki kwa lugha ya Kiingereza na kurudisha kwa kina The Mboguas. Mimi ni Art I Lemoka na nimetoka.
Asante sana, asante sana Lemoka kwa taarifa hizo za spoti hivi leo.
Kuna mechi inaendelea lakini hakutuambia.
Amesema tusubiri mpaka baadaye. Ndio.
Sawa, leo ni ile siku ya subra, maanake tunasubiri mengi sana. Sana sana kutoka katika makao makuu ya nyumbani, katika makao ya naibu wa rais.
Ndio.
Inaonekana itakuwa usiku mrefu, lakini yote yataisha. Maanake kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Hivi karibuni tutakuja kujua ni nani mgombea mwenza wa naibu wa rais katika kinyang'anyiro cha mwezi wa Agosti. Naam, imekuwa ndio taarifa zetu za Dira ya Magwiji awamu ya leo. Tumekuwa Jamila na Wanjiru na ndio tunatamatisha taarifa za usiku wa leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa za usiku wa leo tunasema asante sana. Hadi mara nyingine,
usiku mwema.
Our arts and entertainment industry has evolved over the years.
It is at such times that our destinies are written. Will we rise up in courage or die in cowardice?
Who are the movers and shakers in film and theatre? Get trendy as we review locally produced films and stage drama every Wednesday at 9 p.m. on Cinemas and Theatre.
Brought to you by the Kenya Film Commission. Film Kenya, Capture Africa.
Put Chris on a leash, because if you don't, he'll get snatched by some young thing.
If life is so good, why are you still single? Yeah, who would want a woman like you?
Yes, anything about us is over. Get over it, move on.
Shouldn't have said that.
My husband is very good at keeping secrets. I think he uses another phone because the one he has.
You've been doing your own investigating. What makes you think he's cheating?
Why should I ask you for a divorce? You're the one who wants one.
We could start afresh.
Hey, honey. Welcome home.
Leave, Asali.
Previously on Glassmith.
Now, Atito, I have a business proposal for you.
Which is?
I want to be your campaign manager.
You want to be what?
Campaign manager.
You messed me in my dream. You want to mess me again? Stupid.
Atito, your dream and real life season ni tofauti. Atito, Atito.
Julia, do you ever go for a day without mentioning food?
Omera, food is life, bwana.
I thought it was water.
That's true. Water is life. Then I dare you to survive on water for the next 7 days.
Julia, let me ask you, how many kilograms are you?
I weigh enough to carry myself around and I am not complaining.
Safe to say umejibeba.
I am pretty sure that that means something totally different.